Ala,
Mambo
poa, mzima.
mzima Muna, hapa nataka tuongee kidogo hapa, huko live Global.
Sawa. Allah Allah.
Sasa Muna,
Oh, sawa, hamna shida.
mi najua kabisa wewe siku ambayo Carina anafariki ulilala naye kuanzia usiku. Hebu naomba uielezee, maana kuna hivi kuna hivi watu unakuwa watoe maneno ambayo yamenyooka. Hebu weka hili kwanza uelezee ilikuwaje, maana wewe ndio mtu ambaye ulilala naye huo usiku.
Yeah, yani issue ilikuwa hivi. Mimi kuna muda natokaga, si unajua mi naishi na mtu kabla hata hawajaja India, mpaka wanakuja mimi nimewapokea, niko nao hospitali mpaka tunaenda apartment. Yani ile siku Hawa ilikuwa kama anatuaga sote, alipika tukala, anacheza anacheka. Baadaye mimi nikamwambiaje, nyie nendeni mkalale, mimi mshanizoea na kesha hapa na masimu na ma TV, nitaingia ndani nikisikia usingizi, maana nanifosiki kulala ndani, mimi napenda kulala kwenye kochi. Naona muda huo yeye akaniambia ni leo hamna cha kulala hapa, kila mtu atalala kwa wakati. Akanizimia TV akachukua simu yangu, akaniambia unajua Muna, nasikia kukumbatiwa siku hizi, wewe unipendi kama nini? Kwanza unazuura. Nikamwambia mimi sizuuri, si unajua maisha yangu wenyewe, huku kuna kulipa kodi, huku ekaeka, na mwanaume wangu ametoka polisi, alikamatwa. Akasema sawa, njoo nikumbatie. Nimemkumbatia, tunataka tulale, akanituma maji ya kunywa. Baadaye namuona anatoka chooni, nilivyorudi na yale maji ya kunywa. Unajua Hawa siku zote hata akiwa anajisikia vibaya hapendi kumuonyesha mtu. Anapendaga ni ile kuwa strong, hataki kumuumiza mtu, kumpa stress mtu. Mwisho wa siku mimi namuona mbona kidonda kinatoa damu, namuuliza, naambia nimetoka chooni kutapika, naangalia damu. Tukamwambia twende hospitali, akaniambia hata sijisikii vibaya, hii hali yangu ya kawaida inatokeaga, muulize Elvis. Nikamwambia na ishamtokea sio mara moja. Kwa hiyo sote tukachukulia kawaida, kwa sababu mimi nilimpigia Elvis muda huo. Au aliniambia nimpigie simu. Mwisho akaniambia njoo tulale, tukanywa maji chupa moja ndogo. Tukalala. Asubuhi ananipiga makofi, ananiamsha, tumbo linaniuma, mwamshe Elvis, mwamshe Elvis. Na mimi nikaa nimeenda kugonga pale, Elvis hajafungua mlango, nikampigia simu kwa majira saa 12 alfajiri na dakika 41. Elvis alipoingia ndani akasema kuna nini? Mshaanza simu zenu za asubuhi asubuhi. Si unajua wao pia wanatanianaga. Afu akanyosha mikono hivi kama anavyomfanyaga hao, ile ni bebe kama mtoto mdogo akitaka kubeba. Afu tukaanza kucheka, hao akawa anampiga Elvis. Mwisho wa siku tunamuona Hawa, mbona kidonda kinatoa damu? Anaambia mimi siendi hospitali mpaka dokta wangu afike. Kuanzia saa 4 ndo anakuaga pale, na tunajua mida huo dokta ndo utapita. Elvis akamwambia una uhakika unataka kupumzika, haujisikii vibaya? Kwa sababu hiyo ni emergency, hata tukienda pale watakupokea. Akasema Elvis, si unajua mimi nikiwa najisikia vibaya siwezi kujizuia, ningesema tu tungeenda hospitali hata sasa hivi, lakini niko sawa. Yaani ilikuwa kama anatuaga. Tukamwacha alale. Mida ya saa 5 yule mama wa ubalozi ambassador akaja ameleta maziwa, vyakula nini kwa sababu ya Hawa. Akataka Hawa aamshwe, sio amuone, sio aongee, maana akiongeaga mimi huwaga naingia chumbani sisikizi maongezi ya watu. Mwisho wa siku anaingia chumbani Elvis anaambia mwamshe Hawa, Hawa anamwamsha, anajibu mimi na usingizi bwana, niacheni. Kwa hiyo tukamjibu yule mama, Hawa amefanyaje? Amelala. Ina maana mpaka majira ya saa 5 yule mama anakuja, Hawa bado mzima. Hatuelewi sasa, huyu ndo alikuwa yuko kwenye safari yake, hatuelewi. Kilichokuja kutushangaza, yule mama alivyoondoka, Elvis anarudi ndani, upande ubavu ule lala anolaliaga Hawa upande wa kulia. Nadhani unajua upande gani anapendaga kulala, kwa sababu ulishakuja ukamuona. Amebadilika rangi. Elvis anasema Muna yuko sawa kweli wewe? Nikaambia mbona mimi namuona yuko sawa. Watu wote tukashtuka, Nela, mimi, Elvis, kila mtu. Mimi nienda Nela alimshika mkono, Elvis amemshika kichwa, kila mtu akanasikia sasa mapigo ya moyo yuko sawa, yuko sawa. Akawa bado ya moto anapumua. Lakini wote tukasema twende hospitali, hii hali sio ya kawaida, mpaka akabadilika rangi mpaka kwenye vidole, kwenye kucha.
Alikuwa na rangi gani?
Tukaita yule kabu, alikuwa na rangi kama ya green, green dark something like that. Yeah.
Tukaita kabu wetu yule anatupelekaga hospitali. Alipokuja tumeenda hospitali na mpaka ule kaka aliotupa apartment pale walitusaidia kumbeba hawa dereva na sisi. Peke yetu tusingeweza. Tunafika hospitali, ameingizwa kule chumba, naona madokta wamejitahidi kupambania uhai wake, lakini haikuwezekana. Mimi niko chooni na Nela kwa sababu tulikuwa tumechafuka, ameenda tujiosheoshe. Tunapigiwa simu na Elvis. Elvis alinipigia mimi akumpigia Nela, akaniambia Muna hawa amekufa. Na Elvis unajua vile akiongeaga na akigumizi like kama masiara na muda wote, umeona vile tunavyoishi tunataniana muda wote, hatukogo serious. Mimi nikamwambia wewe au kwa sababu tuone tuko huko emergency chooni. Sasa nasikia Elvis kama analia. Nikasema ngoja tu tuingie kule emergency tuangalie kinachoendelea nini. Tunafika tu pale dokta wanaanza kutupa pole. Mimi nikaona kama masiara. Nikasema ngoja nifuatilie nione ninavyojua. Mtu wa kwanza kumpa taarifa mama yangu, wa pili ni wewe hapa. Hapo uhakika bado sijawa nao ile kusema labda hawa kweli amekufa hajakufa, siamini, nafsi yangu inaniambia hapana. Hawa alivyokuwa strong hajafa. Nikaomba tuingie kule ndani mimi nimuone. Dokta akanizuia mimi, aliruhusiwa Elvis. Elvis aliingia akarudi na majibu yamekamilika, amefariki, na ndio maana nikakupa uhakika 100%. Baadaye mimi nikaa nang'ang'ania kuingia mochwari mwili unavyopelekwa, kwa sababu wanakuwaga hawaruhusugi mtu kuingia mule ndani. Lakini walinikubalia, nilibegi in short, yani hiyo muda kila mtu alikuwa kwenye sintofahamu. Walitukubalia kwa sababu labda ndio hii hapo. Nikafanikiwa kuingia kumuona, sikuamini, ndo kama hivyo ameshatokea jana, amefariki majira ya mchana.
Na Muna, unajua watu walikuwa wanajiuliza kama mfano ulikuwa umelala naye, na maana baadaye muda ulitoka ukakaa sebleni, nyewe ukamwacha anaendelea kulala.
Ndo kazi ya Mungu. Hapana, mi mara nyingi nakuwaga niko sebleni naangalia TV. Unajua Daimeda umekaa na sisi, nakuwaga na kesha. Siku hiyo akaniambia Muna, unapenda kuzuura. Akamwambia Elvis, funga mlango leo atoke mtu ndani. Yaani yule kama alikuwa anatuaga. Ushafahamu. Alafu mwisho wa siku sasa hakulala peke yake, maana nakumbuka kuna muda ulinipigia simu ukasema sijui kakutoa ndani chini ya uvungu. Subhanallah. Unajua kuna watu yani msiba wanaofanyia mzaha sa muda huo angetumia kumwombea dua msichana wa watu, at least hata angepata swabu zao. Daimeda chumbani kwetu unapajua, mimi na Hawa chumbani kwa kaka Elvis unapajua, kuna uvungu mule.
Hakuna.
Iweje mgonjwa alale peke yake na sisi ndo tunaishi naye?
Kweli kabisa.
Kwa sababu alikuwepo around here ni mimi, Elvis na Nela, na ndo watu wote tuko naye siku zote.
Kwa hiyo ina maana kumbe wewe alfajiri ulitoka ukabidi ukae sebleni.
Toka hospitali mpaka anakuja apartment, mpaka unakuja wewe unapokelewa, umetukuta sisi pia.
Ndio nasema wakati alfajiri ilivyokucha, na maana ulikaa ukaenda sebleni.
Sikwenda sebleni, endo kaniamsha nimwite Elvis.
Mkamwacha. Ehe.
Hakuna waenda sebleni, tulilala kitanda kimoja. Elvis mwenyewe ananiambia wewe usikute umelala na marehemu hujui, mbona huyu amebadilika rangi?
Muda huu ambaye anaikwambia asubuhi.
Muda huo ndo ule mama wa ubalozi ule alipoondoka, wote tuna haraka kumpeleka hospitali, maana tumeshaanza kuona hatuelewi. Yao unajua mbishi naye. Muda ule anaambiwa na Elvis, twendeni hospitali, au mimi niko sawa, subirini, ikifika saa 4 daktari wangu atakuwepo pale, daktari anifanyia operation. Na anajikaza kabisa mwenyewe, anatuonyesha yuko strong, na unamjua Hawa. Anajua kumconvince mtu. Elvis akasema labda akachoka tumwache alale, baadaye tutaenda hospitali akiamka. Na sisi wenyewe tukalala, tumekuja kushtuka mlango unagongwa, ni ule mama wa ubalozi ndo anagonga. Elvis ndo alomfungulia. Anakuja chumbani ananiamsha mimi hapa, mmelala mpaka saa hizi, wewe anatakiwa enda hospitali na kidonda kinavyovuja damu. Au anaamshwa like sijui chochote, na tumelala sehemu moja.
Kwa hiyo ulikuwa umelala naye hapo na hujui kinachoendelea. Oh.
Elvis akasema huyu mbona kama ashaanza kunipasua, sio yuko sawa, hebu ngoja niite gari tuende hospitali. Hapo ndo sasa kila mtu akili yake ikasimama baada ya kuona mwili wa Hawa umebadilika rangi.
Oh, pole.
Wakati mnambeba mnampeleka hospitali, pole sana Munira.
Alikuwa mkono wake mmoja wa kulia ulikuwa umekakamaa.
Alikuwa mnazungumza.
Mimi nikaogopa. Nikasema mbona mkono wake mgumu hivi, afu nene huo mkono ambao anakuaga na zile tuseme sijui ndio kenyula sijui mavitu gani, anakuaga na yale masindano anakuaga hospitali.
Kenyula.
Nikasema labda kwa sababu ya hizo sindano. Baadaye kwenye kumbeba miguu Pia ilikuwa haifunguki. Yaani tumekuja kumbeba kwa kazi sana mpaka tunamuingiza kwenye gari.
Mkiwa peke yenu.
Lakini hapo bado wa moto hatuko peke yetu, tuko mimi, Elvis, Neila, dereva na mtu ambaye ametupangisha apartment.
Apartment. Oh.
Hawa lakini hakufanikiwa kuonana na balozi.
Yaani hawa pale mpaka tunamfikisha hospitali, madokta anasema mmemleta huyu hapa tayari ameshafariki. Na maana huyu alikuwa kwenye sakaratul maut muda ambao sisi ndo tunampeleka hospitali.
Oh.
Okay. Pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.